Vijana wa Dayosisi ya Konde tunatoa pole kwa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde iliyo chini ya uongozi wa Baba Askofu Edward Johnson Mwaikali. Tunakuomba uje utueleze hatima ya mgogoro unaoendelea ndani ya Dayosisi ya Konde. Kuna maswali tunajiuliza, anayeweza kutujibu ni wewe. Maswali hayo mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo. Maswali hayo ni kama ifuatavyo: Kuvunja katiba ya Dayosisi ya Konde ni kosa au sio kosa? Je, ni nani msimamizi wa katiba? Nani anatakiwa kuandaa uchaguzi wa askofu? Ni nani aliandaa uchaguzi wa Mwakihaba kama alichaguliwa au aliteuliwa? Tuambiwe. Ni watu wa aina gani walitakiwa kumchagua askofu? Je, ndio walimchagua Mwakihaba au ulimteua? Wakati unafanya uchaguzi wa Mwakihaba, barua ulimwandikia nani? Maana Askofu Mwaikali ulimpa nakala, na ni nani aliandaa huo uchaguzi? Vikao vya maandalizi ya kumchagua Mwakihaba kuwa askofu viliendeshwa na ni nani? Vikao vya maandalizi ya kumchagua Mwakihaba kuwa askofu viliendeshwa na nani? Na muhtasari wa hivyo vikao uko wapi? Je, kanisa lina utaratibu wa namna gani wa kuhamisha kiti cha uaskofu inapotokea mabadiliko ya kanisa kuu cathedral? Tunapenda kujua hivyo sababu tulishuhudia tarehe 16 mwezi wa 11 2021 mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo akiambatana na vyombo vya dola wakiwa na silaha za moto wakifika eneo la kanisa kuu Ruanda Mbeya bila kuwepo askofu mwenyeji Dr. Edward Johnson Mwaikali. Kama uliona kuna utofauti kati ya Askofu Mwaikali na aliyekuwa msaidizi wake Mwakihaba, kwa nini usiwaite na kuwapatanisha, lakini umekuwa mtu wa kusikiliza upande mmoja na kuwaona kama wengine ni mashetani? Ni nani amevunja katiba yako wewe mkuu wa kanisa, askofu wa Dayosisi ya Konde? Ajenda kuu ilikuwa kuhamishwa kwa makao makuu ya Dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kwenda jijini Mbeya. Ilikuwaje mkafanya mabadiliko ya uongozi ndani ya Dayosisi ya Konde? Rejea. Wakristo wa Dayosisi ya Konde tulitangaziwa kuanzia maandalizi ya kuhamisha makao makuu kutoka Tukuyu kwenda Mbeya kwa ushahidi ufuatao: kuwepo kwa kwaya za sharika mbalimbali ndani ya Dayosisi ya Konde na nje ya Dayosisi ya Konde siku ya uzinduzi wa makao makuu Ruanda Mbeya. Kuwepo kwa maaskofu kutoka dayosisi mbalimbali siku ya uzinduzi wa makao makuu mapya Ruanda Mbeya mjini. Vikao vya maandalizi ya kuhamisha makao makuu vyenye muhtasari yenye mahudhurio. Ibada ya kuombea kiti iliyofanyika makao makuu ya zamani Tukuyu na Wakristo na wachungaji wa jimbo la Tukuyu walihudhuria. Kuhamishwa kwa nyaraka zote za makao makuu toka Tukuyu kuhamia Ruanda Mbeya. Shaka yetu vijana, Mwakihaba ndiye aliyegombea nafasi ya uaskofu pamoja na Askofu Mwaikali mwaka 2017 na akashindwa kwa kula, kwa maana ya kwamba hawakumkubali, ndio maana hakuchaguliwa. Kwa nini mkuu wa kanisa na mwenyekiti wa tume ya usuluhishi Askofu Dr. Malasusa mnalazimisha Mwakihaba kuwa askofu kwa kuaminisha umma kupitia vyombo vya habari kuwa Wakristo wa Dayosisi ya Konde wamemkubali? Kuna maslahi gani binafsi kati yenu? Mwakihaba ndiye chanzo cha mgogoro ndani ya Dayosisi ya Konde kwa sababu hakuridhika na kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Kwa nini mkuu wa kanisa Askofu Dr. Shoo unapokuja Dayosisi ya Konde hufikii ofisi za Dayosisi ya Konde zilizoko Ruanda Mbeya? Je, unafikia wapi kikanisa? Kwa haya ni dhahiri kuwa toka mwanzo ulimwandaa Mwakihaba kuwa askofu kwa sababu zifuatazo: Umefanya mapinduzi kwa kutumia mkutano batili.
Usioandaliwa na halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde ukimtangaza Mwakihaba kuwa askofu. Ulikuwa unafanya naye vikao vya siri juu ya askofu aliyekuwepo madarakani Mwaikali. Kama sio kweli, nani aliandaa mkutano wa kumteua Mwakihaba? Kama Mwakihaba alichaguliwa na mkutano mkuu maalum wa Dayosisi ya Konde, mbona Wakristo hatukupata matangazo juu ya uchaguzi wako, juu ya uchaguzi wa askofu? Vijana tunakuwa na wasiwasi kuwa wewe ndiye chanzo cha mgogoro katika dayosisi yetu, kwa sababu hujawahi kufanya upatanisho wowote. Umekuwa mtu wa kusikiliza upande mmoja. Uliunda tume ambayo haikuwa na nia ya kupatanisha. Inawezekana unaandaa viongozi wasiokubalika, ndio maana migogoro inatokea, au la, kuna watu wanaokushauri kwa manufaa yao, kwa sababu mgogoro huu sio wa kwanza ndani ya KKKT, na mara nyingi inapotokea migogoro, wewe mkuu wa kanisa umekuwa ukiegemea upande mmoja na sio kama mpatanishi. Maaskofu wote waliokuwepo siku ya uzinduzi wa makao makuu ya Dayosisi ya Konde Ruanda Mbeya, huna imani nao, na kwa sababu hujawahi kuwaita kukaa nao mkashauriana kama wana wa Mungu na ukawasikiliza na kuomba pamoja. Wakristo wa Dayosisi ya Konde tuna wasiwasi kuwa bado mgogoro wa Konde kuisha unaweza kuhamia dayosisi zingine. Jiulize, kwa nini kila mgogoro unapotokea unaonekana wewe ndiye chanzo cha mgogoro? Mfano, mgogoro wa Dayosisi ya Konde, mgogoro wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, mgogoro wa Dayosisi ya Kusini, mgogoro wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika. Katika historia ya kanisa hatujawahi kuwa na migogoro na mifarakano mingi kiasi hiki ambayo inahatarisha kukua kwa kanisa letu kama ilivyokuwa kwa uongozi wako. Mshangao. Chanzo cha mgogoro ilikuwa kiti kirudi Tukuyu, lakini kumbe lengo lake ni cheo na maslahi binafsi kwa sababu zifuatazo. Baada ya kuteuliwa Mwakihaba kuwa askofu, ameanza kufanya mambo yafuatayo: tetesi za kutaka kuuza bichi ya Matema iliyopo jimbo la Kusini kwa ajili ya kulipa deni walilokopa Mwakihaba na askofu mstaafu Mwakyolile. Kuandaa makao makuu Mbeya Jiji, usharika wa Forest. Kuunda makundi ya wanasiasa na wafanyabiashara wanaofanya vurugu makanisani wakati wa ibada. Makanisa kufungwa na kufuli, ibada isiendelee, mfano usharika wa Isanga. Kutumia vyombo vya dola kuchukua ofisi za majimbo na sharika, mfano jimbo la Kusini, wilaya ya Kyela. Inaaminika kuwa Mwakihaba anatumia fedha nyingi ili kupata uaskofu. Je, sadaka ya Wakristo itafanya kazi ya Mungu au kulipa fadhila kwa watu na kulipa madeni? Je, hayo ndiyo uliomtuma Mwakihaba kuja kufanya ndani ya Dayosisi ya Konde? Katibu mkuu wa KKKT Injinia Kitundu, baada ya faragha ya maaskofu, alikwenda kwenye vyombo vya habari kutangaza kuwa maaskofu walimpokea Mwakihaba na kubariki kuchaguliwa kwake, jambo ambalo halikuwa kweli, na baadhi ya maaskofu walimtaka akanushe, lakini hakufanya hivyo. Na wewe mkuu wa kanisa umekaa kimya kwa dhambi hii ya uongo aliyoifanya mtendaji katika ofisi yako. Hizi changamoto ndizo tunashindwa kuzielewa, hivyo tunaomba utueleze kama haya unayajua au huyajui. Mpendwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, kwa kauli yako ya ibada ya Pasaka uliyoitoa kuwa 98% ya waumini wa Dayosisi ya Konde wamemkubali Mwakihaba kama askofu, sio kweli. Na kauli hiyo imechochea mgogoro huu na kutawanya kondoo na kutengeneza makundi ndani ya kanisa. Kwa nini kufanya hivyo? Na kwa kauli hiyo tunapata wasiwasi kama una taarifa ya kile kinachoendelea Konde au kuna watu wanakupotosha. Ombi kwa maaskofu. Wito mlioitiwa ni mgumu mno kwa akili ya kibinadamu hamwezi. Na kumbukeni, hawa watu mnaowaongoza ni kazi ya Yesu pale msalabani. Muombeni Mungu awape hekima, unyenyekevu, mnapotoa maamuzi Mungu awaongoze. Msikubali kumfurahisha binadamu alafu Ukosane na Mungu wako kwa sababu ya cheo na mali au kwa ajili ya ndugu au rafiki. Kumbuka ni binadamu kama wewe. Endelea kushauri, kukemea, kusimama katika haki. Usiogope kwa kuwa hujui shetani anakuwazia nini. Endelea kumtumaini Mungu na kumtegemea yeye, ndiye Bwana wa vita. Kumbuka Mwaikali hakutegemea kupambana na jambo hili. Tunamwomba Askofu Mkuu wa Kanisa Dr. Shoo aje Konde atueleze hatima ya mgogoro wa Dayosisi ya Konde.
Kwa jina naitwa Upendo Wilfred. Mimi ni msharika wa Mbeya mjini, kanisa la Mawe KKKT, lakini pia ni katibu wa vijana. Hamna kitu naumia namna wachungaji wanavyonyanyaswa. Hamna kitu kinatesa moyoni kama wachungaji. Imefika sehemu wako ndani ya majoo wanavutwa. Imefika sehemu mchungaji anaingia ibadani, kikundi kichache tu kinasimama mlangoni na kuzuia kuingia mchungaji ndani kufanya ibada. Vijana tumefika sehemu tunasema leo mchungaji huyu hatumtaki, leo tunamtaka. Tunasema hivi, kama vijana wa Dayosisi ya Konde tunalaani vikali kwa vijana wenzetu wanaowanyanyasa wachungaji. Na ninawaambia vijana wenzangu, ni laana, ni laana mpaka kwenye vizazi vyao. Wale ni watumishi wao, wanafiwa, wanazika watu wao, watoto wao wanabatizwa, wanapata shida madhabahuni, wanakuja na wanabarikiwa. Leo wanasema si mchungaji hatumtaki.
Sisi vijana tunachokitaka sana ni suluhisho, na imani kwamba ndo kitatengeneza, ndo kitajenga, ndo kitaleta amani, ndo kitatengeneza upendo kati ya pande zote mbili.
Naitwa Shedrack Mwalubanda kutoka jimbo la Mwakaleli, usharika wa Mbafwa, na ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbafwa. Haya mambo wakati yanafanyika mwanzoni, ni kweli vijana tulikuwa na hamasa, lakini viongozi wetu walikuwa wanatusisitiza tuwe na amani, kwa sababu walikuwa wanafuata misingi kwamba hili ni jambo lao wao wachungaji, halikuwa la kwetu sisi washarika. Ila sasa wenzetu wa upande wa pili wamewalisha maneno ya sumu washarika, ndio hao wanaoleta vurugu kwenye sharika. Lakini hili jambo kikatiba ni la wachungaji, liko ndani ya vikao wao na liko ndani ya uwezo wao.
Kuchukua nafasi hii kuiambia jamii, kanisa linapitwa kwenye dhambi moja tu ya mapinduzi. Sisi kama kanisa tunafundisha uvumilivu, na uvumilivu ndio silaha yetu popote, ili tupate kufika mbinguni. Lakini yanayojiri sasa hivi ni kukosa uvumilivu na kuwa na taarifa nyingi za uongo, na kuna watu tayari wengine wameandaliwa kukomenti wakishabikia jambo fulani. Hebu tumuogope Mungu sana kwenye hili jambo, tuangalie nafasi ya Mungu inasema nini katika maisha tuliyonayo. Si kwamba mimi ninaamini jambo moja, mgogoro unapotokea ndani yake kuna matengenezo pia, kuna mabishano na mengi yanatokea. Niombe jamii iendelee kuombea kanisa kuliko ushabiki usioujua. Katiba imekosewa, hata katika swala la imani limekosewa, limekosewa kabisa, kwa sababu mapinduzi si halali. Lipo jambo linalosema kipindi cha mfumo wa uchaguzi ulishapita, kwa hiyo Mwaikali sio askofu. Askofu kulingana na katiba ya Dayosisi ya Konde anafanya kazi miaka 8. Sasa amefanya kazi ni miaka 5 tu. Sasa figisu zikitokea tunaona hila za shetani na uongo lazima uhusike, na ndio hapa tunapofika ambapo si sawa. Kanisa na vijana kwa niaba yao wote tuendelee kumwomba Mungu sana ili jambo liishe pasipo jambo la ubaguzi wala jambo lolote. Hatuna jambo la ubaguzi isipokuwa tunataka nafasi ya Mungu isimame.